Watu wanalalamika wanavyoumizwa na ndoa zao, wengine wanafichwa na kufa na maumivu yao. Sio leo, sio kesho, sio mchana, sio jioni. Ndio maana naona ya sasa siwezi kubali kuibiwa, ngoja nzekezeke kwanza, pengine nitakuja.
Kutokana na wasanii na wadau wakubwa wa burudani kuwa na mwamko mdogo katika kuzungumza vitu vya msingi vinavyohusu nchi hususan katika mitandao, rapa Mwana FA amesema kuwa tatizo hili mara nyingi linasababishwa na uelewa wao mdogo katika mambo haya na saa nyingine uoga wa kuonyesha misimamo yao. Rapa huyu amesema kuwa wakati mwingine kwa mtu ambaye anafanya kazi ya sanaa wanakuwa wanajiweka mbali na kuzungumza mambo haya kwa kudhani kufanya hivyo kunawaingiza katika mambo ya kisiasa na saa nyingine kuathiri hata mashabiki zao.
Vitu vya msingi kabisa kwenye nchi vinaweza kuwa vinatokea, lakini not necessarily watu wote kama Watanzania watakuwa either interested ama wanavielewa moja kwa moja na impact yake ambayo vinaleta kwenye maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo huwezi kuwabana walazimisha watu wazungumzie kila kitu cha muhimu ambacho kinatokea, kwa sababu kuna wengine uelewa wao hauwaruhusu kuongea, na they rather not talk about it kuliko kuongea alafu wakawa wameonekana wako shallow, ambapo lile kundi lina wasanii pia. Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo ambao hawaelewi, so it's so good kama walifahamu.
Hello, what's up Nirvanistas, what's up fashionistas? Mimi ni Deogratius Kitama, mtangazaji na mtayarishaji wa Nirvana hapa EATV.
Mtangazaji mahiri wa kipindi cha Nirvana EATV alibobea katika masuala ya fashion, Deogratius Kithama ameingia katika kinyang'anyiro cha tuzo za Swahili Fashion Week katika kipengele cha mwandishi bora wa mwaka wa habari za mitindo. Zoezi la upigaji kura kwa wanaowania tuzo hizi tayari limekwishaanza, ambapo unaweza kumpigia kura Deo kumwezesha kushinda tuzo hii kwa kutuma kwa njia ya ujumbe mfupi namba yake ya ushiriki SFWFJ03 kwenda namba 15678, na hapa mtangazaji huyu mkali anaeleza zaidi mwenyewe.
Oh my God, Fadhila, asante sana. Imenijia ni habari ambazo zimejia kwa furaha kubwa sana. Kwa miaka 5 nimekuwa nikifanya kazi na Nirvana kama mtangazaji na hivi sasa kama mtayarishaji, nafasi ambayo kwa kweli nimeifurahia kwa asilimia 100. Na kugombania nafasi kama mwanahabari bora wa fashion mitindo hapa nchini Tanzania, nafasi ambayo nimepokea kwa kweli kwa furaha kubwa sana, na kutegemea kwamba nafasi yangu kama mwanahabari juu ya mitindo naamini kwamba imeonekana, na ndio maana basi nasema shukrani za dhati kwa Swahili Fashion kwa namna moja au nyingine vile kuninominate mimi kwenye kipengele hichi ambacho na mategemeo makubwa nacho sana. Yes. Wewe kama mtazamaji wa E-Newz na mtazamaji wa EATV unaweza kumpigia kura Deogratius Kitama kwa kutuma ujumbe mfupi and text message kuandika SFWFJ 03. Narudia tena ni SFWFJ 03 kwenda 15678. Kwenda 15678. Unaweza kupiga mara nyingi uwezavyo, usichoke, na tafadhali tembeza ujumbe kama Mr Fashion arudi na ituzo na EATV ichukue nyumbani kama kawaida yetu. Tunaelewa Fadhil?
Tuzo hizi pia katika vipengele mbalimbali zinahusisha mastaa wakali kabisa kama vile Diamond Platnumz, vile vile Wema Sepetu na Juma Jux, ambapo pia unaweza kuona orodha nzima ya washiriki na kuwapigia kura kupitia tovuti ya Swahili Fashion Week. Deogratius Kithama, mzee wa fashion. Tupo nawe mshikaji wangu.
Hi, mimi ni Deogratius Kitama, mtangazaji na mtayarishaji wa Nirvana. Unaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa, Hala 5. Usikose kunipigia kura kwenye tuzo za Swahili Fashion Week 2014.
Yeah, burudani simu ya maisha Smith Dominic Nyalifa Chezea Nyalifa, ni siku ya Friday. Kula bata. Kama unaona watu wameshakuchukua mshiko wa mwisho wa mwezi au si? It's me Dominic katika Hala 5 yetu ya Friday. Kuna baby drama hapa amependeza. Anasema naitwa Karen Tewele, nipo Sumbawanga na wasalimia mama yangu na baba yangu wote wakiwa hapa Sumbawanga. Pia namsalimia bibi na babu pamoja na shangazi zangu wote wako Makambako. Mwisho kwako wewe mwenyewe. Hii ni mpango mzima. Jipange. Thank you baby Karen. Brother mwingine anasema naitwa Mathias Edson Cavani toka Dar leo na hapa Hala 5 marafiki zangu Gift Precious, Obi the Tank na Amos Edson Hala 5. Thank you bro. Bro mwingine anasema it's me Salim Omar wa BKTZ. Kwanza kabisa I'm so happy this Friday because it's my birthday. Oh, happy birthday to you. Happy birthday Mr. Salim Omari. Happy birthday to you. Okay. Hala 5 to dear mama, brothers Kasim and Ali, sisters Hami, sisters Halima and Warda, and all graduates Lakeview Secondary School Bukoba 2014. Thank you very much. Keep on watching your station. That's East Africa Television. Have a nice Friday. Z. It's me, Dominic Nyalifa Chezea.
Tunapenda sana wazazi wetu.
Angalia mbele.
Tanzania nzima.
Naelewa.
E-Newz.